Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, jina langu naitwa Samuel Sane kutoka Kajiado. Kwa mara nyingi nimekuwa nikikuzungumzia video nyingi TikTok, Facebook, YouTube. Kwanza kabisa nakushukuru kwa ajili ya serikali yako kupunguza gharama ya mafuta wiki iliyopita. Asante sana na Mungu akubariki na Mungu azidi kukupa hekima jinsi ya kutunza Wakenya na kujali maslahi yao. Kupunguza gharama ya mafuta itachangia pakubwa sana katika hali ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya, na kama nilivyokuambia hapo awali ya kwamba mafuta haya yakitumika kwa wingi kwa serikali ni faida, kwa maana itapata ule ushuru kwa njia ya wingi. Nasi tutaweza kutumia magari yetu bila kujali na bila kuogopa. Kwa hivyo itatutia ile kwa Kiingereza tunasema encouragement, ama ule ushawishi wa kutumia magari kwa wingi. Pia kwa hili, haya magari mengine mengi yametulia nyumbani, yamelazwa nyumbani kwa maana ya gharama ya mafuta, na hapa ndio itakuwa rahisi kwetu sisi wote wa Kenya. Kwa insurance unapata hatulipi. Haya, mengine utapata kama oil services zote za magari hatufanyi, lakini kupunguza gharama ya maisha itakuwa inachangia pakubwa sana katika hali ya maendeleo nchini Kenya. Jambo lingine ambalo ni muhimu ningependa kukuzungumzia na kukueleza kwa heshima, heshima kubwa, tafadhali nisikize kwa hili jambo. Wakenya wanapolalamika wasikize tu. Wakenya wanapolia hali ya maisha ni ngumu, wasikize tu. Hawa ndio Mungu alikupea, uwaongoze, uwasaidie, uwatie moyo, angalau kuinua maisha na uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Tuna sifa nzuri. Kenya is known in Africa as a business hub. Juzi nilikuwa Tanzania nikapata Wanatanzania wengi pale Arusha na Moshi wanachukua bidhaa kutoka Eastleigh, Nairobi, Kamukunji, River Road pale kunaitwa Nyamakima. Inamaanisha ya kwamba uchumi wetu uko sawa, lakini unahitaji kufanya bidii zaidi uchumi wetu uinuke. Tafadhali kwa heshima, wajali Wakenya na maslahi yao. Tafadhali kwa heshima, narudia tena, Mheshimiwa Rais, wasikize Wakenya angalau tuinue uchumi wetu. Itachukua muda, lakini najua ninayo imani ya hali ya juu ya kwamba rais wetu utatusaidia. Tusikize kwa heshima. Pili, ninakuomba tu kwa jambo lingine muhimu sana sana sana. Hii tax inaitwa 2.5 vehicle tax. Tafadhali iondoe, Mheshimiwa Rais. Haya magari kutoka import duty kuingia excise duty, ukielekea kuna lingine tunaita VAT, gari limefika Nairobi, lazima ufanye kitu inaitwa registration katika nchi yetu ya Kenya, bado ni tax na ni ushuru kwa serikali. Lingine tuingie kuendesha hili gari, lazima uweke petroli ama diesel, inagharimu serikali inapata tax yake pale kwa mafuta. Lazima huwezi endesha, sheria inasema huwezi endesha gari bila insurance na driving license, lazima ulipie kama driver. Bado government inachukua ushuru wapi? Kwa ajili ya gari hili. Kufanya service kwa hili gari, oil, filter, spare parts, hili gari. Sasa huu mzigo umezidi na umekuwa mkubwa. Mimi nakuomba kwa heshima, tusikize tu, wachana na hiyo tax, wacha tutukae na zile ambazo tumezoea, na ikiwezekana jaribu kumanage, just balance the equation, ama fanya yale mahesabu sawasawa, upunguze ule ushuru wa magari, ndio watu wengi wapate kujinunulia magari, kuweka mafuta, Angalau wapate kufurahia kutumia magari, nayo serikali yetu ya nchi ya Kenya itapata ule ushuru na itakuwa rahisi kwako kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Mimi tu nikuombe, instead ama kwa niaba ya hii, weka taxes za mashamba ambayo yamelala bila kufanyiwa kazi, yawe ya serikali, yawe ya kibinafsi. Mimi ninakuomba tu, mtu kuanzia nusu eka kwenda juu, wacha hata nusu eka, hata anza na quarter, ambao ni shamba unaweza fanyia biashara. Kama hili shamba halitumiki, limelala bure, weka tax. Hectares ziko nyingi kubwa zimelala, watu wafanyii kazi, mtu ananunua na anaacha. Haya mashamba yalipiwe ushuru kama hayatumiki. Mbona nasema hivi? Sina wivu na wenye mashamba, la. Tuseme kwa mfano mzuri, nina shamba ekari 10 limelala tu, nilisema wacha ni invest pale, wacha ninunue niweke pale, ikuwe ni faida kwa maisha ya usoni. Ujue hili shamba kama silitumii, kwa hivyo kwa tax, serikali haipati tax yoyote kwa hili shamba, na mimi ninakuwa mzembe, nimelalisha pesa na shamba. Nafaa kufanya maendeleo, kama ni ukulima, kama ni biashara zingine ambazo zitaleta income, hili shamba litumike. Na wakati linatumika, kwa mfano mzuri, tuseme mimi ni mkulima wa ng'ombe, nalisha ng'ombe. Nafaa nihakikishe hili shamba limenipatia faida kwa wakulima ng'ombe. Kama ni nyanya, nitawaajiri wafanyikazi waje walime, niwalipe mshahara, nao wafanyikazi walipe tax, na mimi nilipe tax wakati ninanunua madawa ya kulima ama bidhaa zingine kama mbolea, kwa Kiingereza fertilizer. Kwa hivyo itasaidia gharama kwa serikali inapata ule ushuru. Instead, forget about the cars or the vehicles. Chukua haya mashamba na serikali yako ya Kenya, mfanye mipango na mikakati. Mashamba yote yamelala bure. Mashamba yote hayana faida kwa serikali na Wakenya. Yote yatozwe ushuru ndio Wakenya waweze kufanya kazi. Hatuhitaji kwenda nchi za ng'ambo kutafuta kazi. Tunazo kazi nyingi tukiyatumia haya mashamba kwa njia ifaayo. Wale wana uwezo wa kulima walime. Haya mashamba yasikae bure, na ndio tuweze kupata chakula cha kutosha katika nchi yetu ya Kenya. Haya nayo mashamba ambayo ni ya serikali, kama kuna shamba moja nimeona pale inaitwa Kapiti Plains. Najua ni shamba la serikali. Limeenda na ni likubwa, shamba kubwa sana, very many hectares. Hili shamba limelala bure, ingawa linaweza kuwa linafanyiwa kazi na serikali ya Kenya, liajiri watu, for example kulima, ama ule mfano mzuri kulima bidhaa yeyote inayofanyiwa ukulima ifanyiwe pale, na kama ni factories, kujengwe mafactories ambayo yatasaidia uchumi wetu kukua. Solution ya kupunguza na kumaliza umaskini ni kutumia yale mashamba tuliyo nayo katika nchi yetu ya Kenya kwa njia ifaayo. Na Mheshimiwa Rais, wewe ndio unaweza fanya hiyo. Tuachane na kutafuta kazi za ng'ambo ambazo zinasumbua. Tunayo mashamba makubwa ambayo yanaweza kuwa yanatupatia income. Kama ni ukulima wa ng'ombe, ukulima wa vyakula, ndizi. Kuna nchi nimeona ya Philippines wanafanya banana farming kwa fujo, banana farming kwa fujo. Mpaka inanitia moyo ya kwamba wana export ndizi zao kwa nchi zingine.
Kuna wakati kipindi kisichokuwa mbali, muda wa miezi 2 nilikuwa nchi ya India pale Mumbai, nikaingia airport, njaa ikanisukuma, ilikuwa kitu saa 6 ya usiku. Nikaenda kutafuta chakula ambacho kitanifaa na matunda, nikapata kuna avocado. Nikaambiwa na Muhindi, it's very expensive kununua hicho chakula ambacho kinacho parachichi ama avocado ni shilingi 700 ya India, Indian rupees. Ukiconvert na pesa ya Kenya ni almost 1500 that plate juu ya avocado. Akaniambia, nikamuuliza mbona ni bei gharama ya bei ya juu hivi? Akaniambia imetoka Finland avocado. Na kwa hakika na tunayo mashamba makubwa yanaweza fanyiwa this kind of fruits. Avocado tunaita kama hii inaitwa hashi, inapendwa dunia nzima, na tunayo mashamba makubwa. Serikali itenge shamba ambayo kama Kapiti Plains, ili shamba litumike kwa production ya chakula, na kwambia Afrika nzima itakuwa inakuja kutuomba chakula. Tutakuwa tunawafaidi wa Afrika wenzetu wote. Kama Tanzania wamejimudu kichakula, enda utatembea, enda mpaka Moshi, utapata barabarani kuna soko ya ndizi. Those people are working hard. Hata kama kimaendeleo bado wako nyuma, wametushinda mpaka kwa food security. Mbona tumeshindwa na tunasafirisha all the way? You can imagine how many kilometers from Athi River to border ya Kenya na Tanzania. How many kilometers? Many kilometers. Spending a lot. Na tuna mashamba yanaweza fanyiwa kazi nchini Kenya. Enda Narok, ingia hapa Kajiado kwetu, enda Rift Valley. At least Rift Valley wakulima wanafanya mahindi, Kitale, name them all over. Enda mahali kama Northeastern, Eastern partly, Meru wamejimudu, wamejipanga. Enda Ukambani. Let me tell you, kama Israel ni desert, Israel ni desert, na hao watu wamejipanga sawasawa kimaendeleo, chakula wanacho mpaka wana export. Israel wana export chakula dunia nzima, matunda ya hali ya juu ya kifahari, na ni desert. You can imagine wao wanaomba mchanga, wanachukua mchanga na ndege ama wanapeleka nchi yao wafanye production ya chakula, na sisi tuko na utajiri wa chakula. My president, just consider this. Tax this mashamba ambazo zimelala hapa, tax them, uone watu watainuka, watu wataamka. Wachana na magari, magari umetax, tushataxiwa kutosha tangu enzi za Mheshimiwa Moi na Mheshimiwa Rais Kibaki na Uhuru, na sasa ni wakati wako. Tax haya mashamba uone watu wataamka. Utaona watu makazi hapa, watu wameanza kuinuka. Hakuna mtu atalala sababu ataogopa kulipa ushuru wa hali ya juu. Hmm? I'm telling you, tuko na Indian Ocean pale, tuko na very many lakes ambazo government can bring an initiative of farming kwa hali ya juu. Kenya we are not poor. Kenya tunajifanya wa maskini, na mimi nasema hivyo, we are making ourselves poor. My president, consider this, we are making ourselves poor. Tukiona na macho, tukikondolea umaskini hivi tunaukaribisha, na hali tuna mashamba tunaweza fanyia kazi, tulime ndizi, tulime vyakula vya hali ya juu, tupande miti. Niliona aibu sana kutoka Tanzania pale Moshi kuingia Kenya through Tarakea, ingia Loitoktok, teremuka, ndio sisi hao Emali, hakuna miti imepandwa, nothing. But Tanzania, oh my goodness, you like the country. Na wale hata hawajasoma wanaongea tu Kiswahili. Sisi tumesoma mpaka Kiingereza, mpaka kinatoka kwa mapua. My goodness, we need to wake up, to wake up. We need to wake up. We wake up and wake up. We need to move with speed. Tulee watoto wetu wapate tunafanya kazi kwa bidii, mashamba yaache kulala. Please, my president, consider farming. Na kama mashamba yamelala, Yatozwe ushuru. Mtu yote ako na shamba zaidi ya quarter atozwe ushuru kama hilo shamba halileti faida. And the government should work on this. Na kama si lazima ikuwe ni kulima, uko na kashamba kadogo, you can do modern technologies of farming. They are there. You can do poultry farming. You can do even zero grazing. I'm telling you, Kenya, we are not poor. Tunajifanya tu maskini wa mwisho. Hii ndio njia utatuonyesha, na kama inawezekana, haraka iwezekanavyo. Just consider this. Hata wachana kwanza na ujenzi wa manyumba, fuata farming. Venye tu ulianza na ule mwito wa farming, ingia ufanye, uongoze katika farming. I'm telling you, you will thank me later. Utakuja kunishukuru, utakuja kunitafuta. Anza na hii, utaona venye watu watatokea mbio, watasema, "No, shamba langu sitatozwa ushuru." Kama ameshindwa kulima, anaweka, tunafanya what we call leasing. Wale wako na pesa kufanya leasing walime, boreholes zitafanywa, watu watapata maji na wafanye ukulima wa hali ya juu. A good example, tembea Kimana Loitoktok, utapata watu wanalease mashamba, wanafanya boreholes huko, na watu wanapata faida kwa ukulima, na watu wanapata kazi, vijana wetu wanapata kazi, unapata mtu analisha familia yake kwa ajili ya farming. Just consider this. Forget about the cars. You have taxed us so much on these cars. Mpaka tunaboeka sasa. Tunashindwa tutumie baiskeli ama nini ama punda. My president, consider this. Get the right advisors to tell you this and to advise you on working on this, President. Thank you so much. Have a good time. We wish you the best. Thank you.